Ujambo mpendwa mtazamaji wa runinga ya ETV na karibu katika tahariri ya siku ya leo. Hii leo ni tarehe 1 mwezi wa Disemba. Mwezi huu hujawa na kumbukumbu ya aina mbalimbali. Huu ndio mwezi ambao jamii hupatana baada ya muda mrefu, huku furaha zikiwajaa kwa kupatana na wapendwa wao baada ya muda mrefu. Kuku, mbuzi na ng'ombe utamani hata kuhamia ughaibuni ili kuhepa kisu, lakini wapi? Furaha hutanda, na bila shaka huu mwezi huwa ni mazishi ya pesa, mazishi ya pesa. Hata hivyo, pia ni mwezi ambao huwa unajulikana kama mwezi wa ajali, majonzi na aina mbali ya majuto, huku watu wengi wakipoteza maisha yao, wengine kulemaa na pia wengine kupoteza fahamu baada ya matukio kadhaa ya barabarani. Kutoka kwa meza ya ETV tunatoa wito kwa watumiaji barabara kuwa makini zaidi ili kuzuia matukio ya majuto. Ajali haina kinga. Kama ni lazima ukunywe, basi kunywa maziwa, kunywa soda ama maji. Ikiongea na wafanya biashara ya bodaboda, naomba pia tuwe makini. Mbio ya juu kupita magari kihorera horera, tujizuie. Nikiongelea tukio ambalo lilitokea Matakari hiyo leo asubuhi, ambapo mwanabodaboda moja aligonga gari la Nissan na mwendeshaji wa bodaboda akaumia vibaya kwa mguu na mkono. Tukio hilo halikufaa kutokea, kwani ile ajali ingezuiliwa iwepo tu angepunguza mbio ya mwendo wake. Wacha tuwe makini mwezi huu na kuenda mbele, kwani maisha yetu ni sisi wenyewe tunaweza kujilinda. Ni wajibu wako kujiweka kuwa salama. Wacha kunywa pombe, iwapo ni lazima kunywa nyumbani. Usihatarishe maisha yako na maisha ya mwenzio. Jamii yako inakungoja, inatamani kukuona siku nyingi. Familia yako inakupenda. Wengine ambao unaweza hatarisha maisha yao wako na jamii zinawangoja, pia zinawapenda. Iwapo ni lazima utafune, tafuna githeri, tafuna kitu cha kula. Jaba iwe starehe zako za nyumbani. Ila iwapo ni lazima uvute, basi vuta hewa safi ya Roho Mtakatifu. Hizo zingine mihadarati, tumia wakati wako ambao hautahatarisha maisha ya mwingine barabarani ama mahali popote pale. Hiyo ni kutoka kwa meza ya ETV. Mimi ni Ireri Kadhio.